Bado tupo kwenye eNewz na enjoy story kutoka pande za Bongo Exclusive Joe. Kamera za eNewz zimekutana na jamaa anaitwa Jumanne Idd. Alijipatia umaarufu mkubwa kabisa baada ya kushinda shindano la kwanza la Bongo Star Search, naizungumzia BSS. Huyu jamaa alikuwa anasemekana kwamba ni mganga wa kienyeji huko Bagamoyo. Umeona? Yaani tumba pamoja na matunguli yanapigwa sana pande za Bagamoyo na Jumanne Idd, yani issue za sanaa ni ameachana nazo. Ukutana kamera za eNewz anasema kwamba mchongo haukuwa kama jinsi ambavyo watu wanazungumza, so alikosa time pamoja na mchele wa kujipush kama msanii kutoa ngoma zake na nini kwa wakati, kulingana na jinsi ambavyo budget tunaona inaongezeka day by day, inabidi uwe na video, inabidi uwe na audio kali, lakini pia kuna michongo inabidi uifanye kama msanii. Kwa hiyo alishindwa kufanya hivyo kwa kipindi hicho, na ndio maana alikuwa kimya. Lakini tetesi za kwamba yeye ni mganga kienyeji pande za Bagamoyo si za ukweli. Jumanne Idd amekutana na eNewz na amezungumzia hiyo issue, na hii ni wakati anaachia goma lake jipya ya New Project Dane ambayo aliachia kupitia East Africa Radio. Nazungumzia single amefanya na Isha Mashauzi. Das Jumanne Idd kupitia eNewz.
Muziki pia unahitaji miundombinu, unajua. Alafu na mimi kumbuka nimechaguliwa na Watanzania, wana shauku sana ya kutaka kujua mimi nafanya kitu kizuri.
Unaposema miundombinu una maana nini? Yaani ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakukwamisha kwa huo muda?
Of course salio tu na vitu vingine kama hivyo, see?
Ulikwama kimkwanja?
Siwezi kusema kama nilikwama kimkwanja, lakini ukweli ndio uko hivyo. Kwa sababu swala la kukwama mkwanja wa kwa maana kuishi sio kweli, lakini tengeneza yes mazingira kwa ajili ya kufanya kitu ambacho Watanzania ambao wamenisapoti waone kweli yule tuliyemsapoti anafanya kitu kikubwa.
Wa kurekodi ulikuwa huna. Ile hela ulitumia kufanya nini mzee?
Tutofautishe kati ya hela au pesa na zawadi. Si? Mimi nilipewa zawadi. Naomba tu niweke vizuri hiyo ili Watanzania wote wajue. Wenye kumbukumbu wanakumbuka. Mimi nilipewa zawadi na naweza hata nikazitaja. Umeona? Lakini sijapewa pesa, you see. Ila pesa nilikuwa natengeneza mwenyewe kwa sehemu tu, yes.
Ile zawadi ambayo ulipewa haikuweza kutengeneza pesa nyingi ya Jumanne kuweza kuendelea kusurvive kwenye muziki.
Of course zawadi kama gari ukinipatia mimi wakati umenitengenezea jina, sijui kama naweza nikawa dereva wa taxi. Sijui kama na uhakika huo, unajua eh?
Kwa hiyo ulishindwa kuitumia ile gari au ile zawadi kupata kitu kingine.
Kwa maana kuitumia vipi? Labda
Ungeuza ukapata hela ukafanyia biashara au ukainvest kwenye muziki.
of course nitamani hata niiuze wakati ule kwa sababu ilikuwa target yangu kwa sana sana kwenye mziki na kufanikiwa kimziki zaidi.
Ulikwama wapi?
Nilikwama, unajua nilipata ajali na ile gari, unajua eh? Baada ya muda mfupi tu. Yaani ndani ya mwezi mmoja sijui au miwili, gari ile ikapata nayo ajali, ikapinduka, watu wanajua, na iliumia vibaya.
Kwa hiyo ikawa haina soko tena.
Ya imeshuka value yake, kwa hiyo singeweza kufanya chochote pale. Yeah.
Sasa watu wakahusisha Jumanne kwamba ukimya wako pia eti ulijiingiza kwenye uganga wa kienyeji ukawa unagua watu.
Najua
Kwanza ni kweli?
rumors ni nyingi.
Ni kweli lakini
No, sijawahi kuwa mganga wa kienyeji. Alafu yaani sina interest hizo.
hujaimsaidia babu kidogo?
Inanitisha hiyo habari. Kwa nini? Kwa sababu huyo jamaa alikuwa anaongea hivyo vitu, ina maana kama alikuwa ananichulia, sisi tunasema anatamani nife kabisa.
Hapana, walisema kwamba siku hizi unapiga dili za uganga wa kienyeji, unakusanya hela mkwanja mrefu Bagamoyo.
Oh, ya, hiyo nimeipenda sana kwa sababu unajua kitu kikiwa kikuhusu unajikuta unafurahi.
Lakini ulikuwa dalali wa waganga.
No, siwezi kuwa dalali wa waganga kwa sababu nimekwambia sina interest ya
Uliuguza, ulishawahi kufika labda kwa mganga?
kwa mganga. Kufika kwa maana gani? Yaani kufika kupajua kwa mganga au kwenda kwa mganga kuroga?
Kwenda kwa namna yoyote ile kwa mganga?
Kwa Kalumanzila? Hapana, sina hizo tabia na siwezi kufanya hivyo kwa sababu ninaamini na muamini sana Mungu.
Kwa nini Jumanne tu ndo akaambiwa eti sasa hivi ni mganga wa kienyeji Bagamoyo?
Ana chuki binafsi.
Nani anakuchukia?
Yeye ulimsikia au ni wewe?
Mimi taarifa nimezipata, nikasikia wewe hela ya kurekodi sasa hivi umeitoa wapi wakati unasema nyuma ulikwama?
Yeah, walitoa taarifa.
Ndio za uganga.
Ya, no, subiri nikwambie. Unajua mziki ni kama soka tu, unaona? Na unapokuwa, mimi ninapokuwa na uhitaji na nikakosa kupata msaada wowote, natafuta plan B, you see?
Plan B yako ni nini uganga?
No, not uganga. Mbona umeng'ang'ania kwenye uganga? Kwani nimekuja na matunguli hapa? Unaona? Mimi nimepata, yani nina management sasa hivi.
Na ndio mpango ambao nilikuwa na utengeneza kwa muda mrefu, na nilikuwa natarajia kupata kitu kama hiko ili kufanya kitu kikubwa.
Hela ya uganga haikukutosha, haikulipa.
Na of course sihusiki kabisa na masuala ya uganga, wala sijui kuhusu uganga. Kwa kama kuna mtu anahisi mimi ni mganga, basi namwambia mimi ni dokta wa wasanii, dokta.
Lakini ugangi wananchi wa kawaida.
Gangi madawa ya kienyeji na ganga mashairi.
Beti Maiko, na tukimpata mambo ni moto moto moto. Mimi kama Samatta kiwa kiwanjani, kiwanjani yani lile show magori nyavuni, weka nyavuni hebu kata kiuno nyonga mpaka chini.
It literally feels like a lifetime ago, but I still remember the shit like it was just yesterday, though. You walked in, yellow jumpsuit, whole room crack joke, but once you got inside the booth,
Bado tupo kwenye eNewz na time kuenjoy na story kutoka nje ya mipaka ya Bongo Plus One. Nakutana na moja ya maproducer na marapa ambao wamechukulia umaarufu kwa muda mrefu kinoma. Is on trending for now. Ni moja ya washikaji ambao akizungumza jambo basi lazima vyombo vya habari vyote duniani ambao wanafuatilia muziki wa hip hop waseme jambo. That's Dr. Dre man. Anasema muziki wa sasa hivi wa hip hop umepoteza ubora kabisa. Watu wamekuwa wakitoa ngoma nyingi zaidi, yani kufuata fedha kuliko kutengeneza ngoma ambazo zina ubora. Yani quality ya muziki inakuwa ni mbovu, ila ngoma zinakuwa ni nyingi kwa msanii husika. Do anasema kwamba wasanii wengi wamekuwa wakifuata fedha, lakini sio kile ambacho wao wamekuwa wakitetea kwa muda mrefu, yani quality ya muziki. Dr. Dre anasema kwamba moja ya michongo ambayo inamchukiza sasa hivi ni kuona kwamba vijana wengi ambao wanafanya muziki wa hip hop, yanazungumzia rap, kuwa na ngoma nyingi sana mtaani kuliko ngoma ambazo zenye ubora, kitu ambacho kinamchukiza. That's Dr. Dre man. Ikumbukwe ametangaza album ya pili, nazungumzia Jesus is King, kati ya yeye pamoja na Kanye West. Sasa tunasubiri ile quality ambayo Dr. Dre pamoja na Kanye West atatengeneza kwenye hiyo album ni sawa na zile ngoma ambazo tunazisikiliza kwa marapa wa sasa. That's Dr. Dre kupitia eNewz.
Now that I need them, I don't see none of them. All I see is Slim. All you fair weather friends, all I need is him. Backstabbers, when the chips were down, you just laughed at us. Now you about to feel the wrath of the mad faggots. You gon' see us in our lab jackets, and that's where you been. You can kiss my indecisive ass crack.